Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia una uwezo wa kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, nikiwa nasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, na nikiwa nasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kuhusiana na ubora wao, wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Msimu uliopita ukiweza kushuhudia wakiwa na kikosi chao vyema kabisa, kikosi ambacho kilikuwa kamili garo chini ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia bwana Joe, hapa nazungumzia bwana Profesa Nasreddine Nabi ambaye unafahamu kabisa alikuwa kwamba ndio kiongozi wa timu hiyo, na unafahamu kabisa kwamba alikuwa akiweza kuiongoza kikosi cha Young African chini ya udhamini mkubwa kabisa wa GSM, kupitia uongozi wa Engineer Hersi. Umeweza kushuhudia msimu huu mambo akiweza kuwa mazuri kweli kweli. Sasa unafahamu kama msimu huu umeweza kumalizika, ligi kuu imeweza kumalizika na umeweza kushuhudia wengi wakiweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Umeweza kushuhudia makocha wa viungo pamoja na kocha magolikipa, kocha mkuu kabisa Nasreddine Nabi akiweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na kuweza kuacha pengo ambalo Yanga wameweza kuliziba baada ya kuweza kumtangaza kocha mpya. Hapa nazungumza si mwingine bali ni Gamondi, mmoja kati ya kocha ambaye anakuja kuweza kushikilia kikosi cha klabu ya Young African kwa msimu mpya ambao unatarajiwa kuweza kuanza hivi karibuni. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kabisa kwamba Yanga sasa hivi wanatengeneza kikosi chao kwa ajili tena ya kuweza kurudisha makali ambao waliweza kuwa nayo kwa msimu ambao umeweza kumalizika sasa hivi. Sasa unafahamu kabisa Yanga wana CEO wao mpya baada ya Senzo ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa wanafanya mpango wa kutafuta CEO mpya baada ya CEO ambao wa sasa kudaiwa kwamba kuweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku sababu zikiweza kuelezwa kuwa ni kadha wa kadha ambazo zimeweza kumfanya Andre Mtine ambaye ni CEO wa klabu ya Young African ambaye anahudumu kwa sasa. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa kwamba kutoka katika viunga vya ndani kabisa za ndani za klabu ya Young African kwamba inaelezwa kwamba CEO Andre Mtine amewasilisha ombi la kuomba kuondoka lenye muktadha wa kutoridhishwa na masuala ya kiuamuzi ndani ya klabu ya Young African. Mtine ambaye ni raia wa Zambia aliyeteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa Yanga Septemba 27 mwaka jana akisaini mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo unaambiwa sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya Andre Mtine aweze kuomba kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ni kutokana na maamuzi ambayo yanatendeka kwamba hajaridhishwa nayo, kwamba hayo maamuzi anapaswa kuweza kuyafanya yeye, lakini wanafanya watu wengine bila kuweza kushirikishwa yeye, kwa taarifa ambazo zinavyoelezwa. Na ikumbuke kwamba CEO ambaye aliyepita Bwana Senzo Mazingiza, unafahamu kabisa naye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku taarifa zikiwa hizi hizi za kusemekana kwamba maamuzi ambayo alikuwa akiweza kufanyika alikuwa hawezi kuridhishwa nayo, hivyo basi akaweza kuamua kuomba kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Na Andre Mtine baada ya kuweza kuwasili na yeye analalamika malalamiko yale yale ambayo yanalalamikiwa na CEO ambayo aliyopita. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna shida kwenye upande wa kimaamuzi ambayo yanatolewa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa kile ambacho kinaonekana kinasemekana. Je, tusubiri kusikia taarifa kwenye upande wa klabu ya Young African, wao watakuja na taarifa ipi? Je, ni kweli swala hili la Andre Mtine CEO wa klabu ya Young African ameomba kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ama ni taarifa Za kuzusha. Yanga watakuja na taarifa rasmi, nami nitakuweza kukusogezea hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Endelea kukaa na sisi saa 24.